Fala yajuzu al-i'tida'u 'alayha. Utukufu wa Muislamu ni wenye thamani sana. Utukufu wa Muislamu ni kitu ghali. Fala yajuzu al-i'tida'u 'alayha, haijuzu shar'an kufanya uadui juu ya huo utukufu wa Muislamu. Ayuha nnasu ibadallah, yaqulu ahlul ilm hurmatul muslimi muqarraratun wa thabitatun bil ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya. Maulama wanatuambia utukufu wa Muislamu ni jambo ambalo limethibitishwa na limewekwa bayana kupitia aya za Qur'an, kadhalika kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fala yajuzu idha'ul muslim, basi wanatuambia ulama haijuzu kabisa kumfanyia maudhi Muislamu, wal-i'tida'u alayhi, au kumfanyia uadui wowote ule ambao unaingia katika maana ya uadui, haifai kumfanyia Muislamu. Bal wala ala shay'in mimma yamliku, bali haifai kukifanyia uadui chochote ambacho anakimiliki Muislamu. Muislamu yeye mwenyewe ameheshimiwa na ametukuzwa, haifai kumfanyia uadui, bali hata vile ambavyo anavimiliki haifai wewe kuvifanyia uadui na uharibifu, na usichukue kitu chake Muislamu ila kwa ridhaa ya nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala amekemea vikali sana tabia ya kuwakera na kuwaudhi Waislamu, yani kuingia katika himaya ya ule utukufu wa Muislamu, ukamkera, ukamuudhi, ukamnyima raha, ukamkosesha amani, mpaka akafikia mahali haoni ladha ya maisha, anaona bora asiwepo, labda akimbie mji, au wengine wanafikia mbali, bora nife kwa namna nilivyodhalilishwa na kuvuliwa nguo. La yajuzu hadha, jambo hili halifai. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab, aya nimetangulia kuisema kabla ya hapa, Allah anatuambia walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu, na wale ambao wanawaudhi waumini wanaume na wanawaudhi waumini wanawake bighairi maktasabu. Qala ahlu tafsir ay bighairi dhanbin amiluhu, basi na dhambi ambalo wamelifanya, wameamua tu kuwakera na kuwaudhi waumini wanaume au waumini wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, kwa hakika hao wenye kuwaudhi waumini wanaume na wanawake tayari wameliingia jambo la uzushi. Faqad ihtamalu buhtanan ay irtakabu buhtanan ay iftiraan, kwa hakika wameuingia uzushi. Wa ithman mubina, na wameliingia dhambi la bayana ambayo liko wazi. Bali ndugu zangu Waislamu, jaa fi alhadithi an-nabawi anna almu'mina a'zamu hurmatan 'inda Allahi min al-Ka'bah. Azim amru almu'min. Bali ndugu zangu Waislamu, imekuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mu'min, mtu Muislamu, ana cheo cha juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ana utukufu mkubwa kuliko hata Kaaba, Baitullah al-Haram. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Haram qiyaman lin-nas. Angalia nafasi ya al-Kaaba. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayta al-Haram, Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia al-Kaaba ambayo ndiyo hiyo nyumba takatifu, qiyaman linnas, ni sehemu ya ustawi wa mambo ya watu. Lakin almuslim, pamoja na uzito na utukufu wa al-Kaaba, Muislamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hishma na ni mtukufu kuliko hiyo al-Kaaba.